Mchungaji karibu.
Asante.
Kunia Yesu moko au kuja.
Ngaminya tende. Ni kubwa ama ni ndogo ndogo?
Ni kubwa.
Ya. Naweza kanyaga eh? Bwana asifiwe.
Mimi natewe.
Nienda kutoka nikatunde.
Kwa kama ile siku sita wambaye kutazama tafadhali.
Ngalinda dunia. Okay. Bwana asifiwe.
Mwi hata
Mko salama?
Mwasio.
Naomba mniruhusu niongee Kiswahili
Ni muboye kana mumbeke ni nena Kiswahili.
sababu mimi ni mtu ya maringo sana.
Mundu wa ngulu.
Siwezi ongea Kikamba,
Ndanena Kiswahili, ndanena Kikamba.
na mimi ni Mkamba,
Nyeni wone Mukamba.
nimezaliwa hapa, lakini siongei Kikamba sababu ya maringo.
Nisiaitwe ba. Lakini ndanena Kikamba. Mundu ena mo.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Na ni vizuri kuringa ndani ya Yesu.
Na ndio sio kwete ngoro zino wa Yesu.
Kuna mzee mmoja
Pe mutumia umwe.
alitupita miaka ya 80 Kitengeni, ile nyumba ya nani Kiteme, Sande Kiteme Nyambani.
Ibindela mei nyumbani ya Kiteme na ku.
Tukikoroka ile I think ilikuwa 1981.
Mwakoroga simiti.
Mzee mmoja wa area hii, lakini ni marehemu kwa sasa,
Mutumia umwe wa area eno na ni mukuku uyu.
akapita pale akiwa mlevi,
Abita maembo anyite.
alikuwa mwembamba mno, na akakunja shati mpaka hapa hivi,
Eye mutheke muno. Na akunza sati mpaka kuu.
na anaenda hivi,
Naenda ombosi.
akakuta muhindi wa Kiteme,
Akija mwendi wa Kiteme.
akamuuliza mzee, unajua mimi ni mwanaume,
Amukuja mutumia. Niwese kana nyene mundu ume.
unajua niko pesa
Amutavia ni kana niwese kana ni pesa.
na ndio, unajua naweza kununulia moja.
Ĩĩ nĩwĩsĩ. Niwese kana nĩndonya kũndoya kamwe.
Akamwambia sitaki.
Amwĩa ndikwenda.
Alikuwa anaringa kwa nini?
Aringaa nĩ kyaũ?
Maana ni mlevi.
Nũndũ nĩ mũnywi.
Nami siniringe sababu ya wokovu.
Kũu aringe nũndũ wa ũtangĩĩo.
Nani yako afadhali?
No ũla wĩ afadhali.
Si ni mimi?
Tiwe.
Eh? Kuna wimbo watu wanasema ringia Yesu kidogo, ringia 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 Yesu kidogo, ringia ringia.
Wathi na ũu.
Eh?
Chezea Yesu, chezea, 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 chezea Yesu, chezea, sababu yu mwema.
Yeah. Sasa mambo yote yanawezekana,
Maũndũ monthe matonyeka.
lakini maringo ni mazuri kwangu kidogo
Ngulu nĩ nzeo kwake vanini.
kwa sababu ya Yesu
Nũndũ wa Yesu.
na kukumbuka mahali Yesu amenitoa.
Na kũlilikana vala Ngai ũmumĩtye.
Kuna miaka shetani alikuwa ameniweka pingu
Ve ĩvinda Satani wamwĩkĩte mbĩngũ.
na nikajua jina langu liko kuzimu,
Na amanya nesa kana ĩsyĩtwa yake yĩ ũimũnĩ.
na shetani akanichukua
Na Satani amwosa.
na nikawa mlevi mkubwa sana,
Na ethĩwa mũnywi mwinene mũno.
na nikawa mtu wa kwenda katika night club,
Na ethĩwa mũndũ wa kũthi ndanzinĩ sya ũtukũ.
na nikajua mahali babu yangu alienda,
Na amanya vala ũmae waendie.
hapo ndipo nitakwenda.
Nĩvo nendete yu.
Na babu sikumuona,
Na ũmae ndaamwona.
lakini mapepo ikaniambia
Lakini maimu mamũtavya
huko ndipo nitakokwenda.
kũu nĩko wĩthi.
Na shetani akawa akinisaidia
Na Satani ethĩwa mũsaidia ũmũtetheesya.
kabla nikunywe chupa ya bia,
Mbee wa atanyw'ĩte kyũma kya via.
na wapa kwanza, wawe wa kwanza wakunywe,
Akwamba ũmanenge maimu. Maonengwe mbee metiwe nthĩ.
Manywe.
maana walilala zamani.
Nũndũ makomie tene.
Umewahi fanya hivyo?
Nũĩkĩte nĩwekiwe. Ĩĩ, na mwana kambia ĩĩ.
Babu, ulifanya hivyo? Kuna sababu ya kuringa,
Ve kĩtumi kya kũringa.
maana kuna yule mwanaume wa wanaume
Ve ũla mũndũũme wa aũme.
alikuja na akanifungua na akanileta katika njia ya uzima
Aukie na amũthasya. Na amwete katika nzĩa ya ũtangĩĩo.
na akanisamehe.
Na amwekea naĩ syake.
Tuko pamoja eh?
Twĩ ĩmwe.
Na kama kuna kitu kizuri ni kuhakikisha umesamehewa dhambi.
Na ethĩwa ve kĩndũ kĩseo. Nĩ kwĩtĩkĩla kana nĩwekĩĩtwe naĩ.
Yakobo anasema
Yakobo aĩtye,
heri wale waliosamehewa dhambi zao.
nĩ kavaa ala mekeete naĩ syoo.
Wewe unajua ulisamehewa dhambi?
We nĩwĩsĩ kana nĩwekewe naĩ?
Nini inaonyesha ulisamehewa dhambi?
Nĩ kyaũ kyonanasya kana nĩwekewe naĩ?
Sasa wewe ukaringa, maana tuona ushuhuda wako.
Ndũtonya kũringa. Naku ona ndwĩ na ũkũsĩ.
Yaani ujijui wewe.
We ndwĩsĩ.
Lakini maana mimi najifahamu.
Nũndũ we nĩwĩsĩ.
Ringia Yesu kidogo, ringia, ringia, ringia Yesu kidogo, ringia, ringia.
Nĩwĩsĩ kũringa. Ringia Yesu kidogo, ringia, ringia, ringia Yesu kidogo, sababu yu mwema.
Maringo, maringo kidogo, maringo, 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 maringo kidogo, sababu yu mwema.
Ringa, ringa kidogo, sababu yu mwema.
Alafu
Ringa, ringa kidogo, sababu yu mwema.
wokovu ni mtamu wapendwa.
Ũtangĩĩo wĩ mũyo.
Kama ni mimi leo nimesimama kwa nyumba ya Mungu,
Wethĩa nĩwe ũũngamĩte nyũmbanĩ ya Ngai.
hata wanakosa kuamini,
Ona ndamina.
lakini nashukuru Mungu.
Na nũtũngĩaa Ngai mũvea.
So wacha turudi sasa kwa nyumba ya Mungu.
Kwoou kila tũsyoke vala twĩ.
Niliwaambia sababu ya kuongea Kiswahili
Nĩwamũtavya kĩtumi kya kũneena Kĩswaili nĩ kũsoea wasoee kũya.
ni mazoea. Tuko sawa eh? Wakati niko town naongea Kiswahili kila siku.
Ĩvinda ĩla wĩ taoni aneenaa mfululizo Kiswahili.
Tukienda kanisani ni Kiswahili,
Mathi kanisani no Kiswahili.
tukienda kwa ngoma ni Kiswahili.
Nyũmbanĩ no Kiswahili.
Kikamba naongea nikija hapa.
Kĩkamba nĩkyo tũmũneena kyekyo.
Sasa tukirudi kwa neno,
Kwa ũu wasyoka ndetoni
muwe mkiniruhusu
ĩthĩwa yu mũmwekea nĩ kana anene Kiswahili.
ili niongee Kiswahili, ili kile ninataka kueleza
Nĩ kana kĩla kũkwenda kũelesya.
nikieleze kitoke vizuri.
Nĩ kana aelesye kiume nesa.
Tuko sawa sawa wapendwa?
Twĩ sawa?
Mama, ni sawa mama?
Mwaitũ?
Ni vizuri mama, kaa hapo malizie miaka hapo na Yesu.
Acheni ni matatu.
Sasa education no mama ni kendo kwatie. Na nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii nimepewa
Nĩngwenda kũtũngĩa Ngai nũmũvea nũndũ wa ĩvinda yĩĩ wanengwe.
ili ninene na kanisa la.
Nĩ kana anene na kanisa.
Na pia nimshukuru Mungu
Na ũmũtũngĩa Ngai mũvea.
kwa kutenga kanisa hili liwe hapa.
Nĩ kwondũ wa kwĩka kanisani ũũ wĩthĩwe vaa.
Na pia nishukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Ezekiel.
Na ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa Pastor Ezekiel.
Mungu kupanda pando nzuri ndani mwake,
Ngai nũvandĩte kĩvando kĩseo nthĩnĩ wake.
ili nanyi msaliwe katika Kristo,
Nĩ kana nenyu mũtonye kũsyawa nthĩnĩ wa Kristo.
ili muwe shamba la Mungu.
Nĩ kana mwĩthĩwe mũũnda wa Ngai.
Naye Ezekieli apate mahali pa kulima
Naye Ezekieli ethĩwe na vandũ va kũĩma na vandũ va kũĩmĩa.
na mahali pa kupalilia, ambao ni mioyo yenu.
Nũndũ nĩ na nĩ mĩoyo nthĩnĩ wa ngoo syenyu.
Kanisa ni shamba la Yesu
Ĩkanisa nĩ mũũnda wa Ngai.
na wahuduma ndio wakulima.
Na atavany'a nĩmo memĩaa.
Kwa sababu kanisa la Wakorintho,
Nũndũ ĩkanisa nĩ ya Kolintho.
mnanisikiza kweli? Hata kama unipendi, nisikilize tu.
Ona ethĩa ndũmwenda mwĩthukĩĩsye.
Si ati nimesimama kwa nafasi yangu.
No lakini ũngamĩte mwanyani.
We nikitoka hapa tuendelee na chuki yetu, tuendelee na upendo wetu.
Na mwendee na wendo.
Wale tutapendana tupendane, wale tutachukiana tuchukiane.
Ala mũkwenda na twendane. Mavothiu.
Lakini kwa hii nafasi
Lakini kwa mwanyani
nimesimama kwa niaba ya Mungu,
aũngamĩte mwanyani wa Ngai.
na ndicho sababu haya inaitwa madhabahu.
Na nĩkyo kĩtumi vaa vetawa madhabahu.
Na Mungu huja katika madhabahu na kuleta neno kwa mtumishi wake.
Na Ngai nĩũkaa madhabahuni. Na kũeta ndeto nthĩnĩ wa mũthũkũmi wake.
Anamtumia.
Ngai no mutumia.
Shangwe kwa Bwana Yesu.
Chali ya Yesu.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Kwenye Yesu makofi, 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 makofi.
Vile mjukuu wangu amesema,
Twana muzungu wewe wasia.
miaka ya zamani
Miaka ya tene.
hatukuwa na hizi vitu.
Tweethĩawa na syĩndũ
Makanisa mingi ilikuwa na ngoma,
makanisa maingi methĩawa na ngoma.
na watu walikuwa wanaimbia Mungu mpaka wanaanguka, wananena kwa ndimi,
Na andũ maine ya Ngai mavalũka mathaitha.
na utukufu ukawa mwingi kwa nyumba ya
Na ũtheu wa Ngai weethĩiwe mwingĩ nthĩnĩ wa nyũmba ya Ngai.
Shetani. Akafanya conference na mashetani yake,
Satani akwe eka mũkutano na masatani make.
na akatafuta namna ya kumaliza nguvu za Mungu,
Na manza mũvango wa kũmina vinya wa Ngai.
na ndio tuliletewa hivi.
Nĩkĩo kĩtumi twetee syĩndũ ii.
Hata ujaribu kuruka
Ona eka mũtwĩla.
haitakuruhusu, lakini akaleta neno digital.
Mayo twĩtĩkĩria. Lakini ete ndeto ya dijitali.
Hawa ni watoto wa kisasa, ukipiga ngoma haiwezi sikia,
Ciana cia oyu wakuna ngoma maiwa.
lakini hii ikikamatwa,
Lakini muziki keyboard cha kwako wana mundu wasunga na kila wisi.
unaona kila mtu anatafuta staili yake. Na sisi hatukuwa na staili, tulikuwa tunamwimbia Mungu.
Niki twethĩawa stage. Twazunga kuzunga ngoma endete.
Lakini kwa jambo moja nashukuru Mungu,
Ĩndĩ ve kĩtumi kya kũtũngĩa Ngai mũvea.
kila generation na mambo yake.
Kĩla ũsyao, kĩla nzyawa yĩthĩawa na maũndũ mayo.
Sisi yetu itapita, hii yenye nabaki ibaki
Ithu nĩthendee ĩvĩtĩte. Andũ ma metawa majenzi na mama matiwe moselele.
sawa sawa, na yote ni maendeleo.
Maũndũ no maendee. Na maũndũ mothe maendee.
Kuna wakati mmoja kulikuwa na crusade Kitale,
Kwĩ ĩvinda kweethĩiwe crusade kũya Kitale.
na ikawa kule kando
Na yeethĩwa kũya kwasa.
kuna vileo watu wanakunywa
Kũya kwasa andũ nĩmanyusaa.
kando kando, hata si mbali, kando kando
Vakuvĩ na crusade andũ nĩmanyusaa ũkĩ.
kuna mikebe ilikuwa ya cowboy, Kimbo,
Ve mawĩkĩo twa wa mauta mei ma cowboy na kimbo.
Kimbo, Blue Band. Sasa walikuwa kila mtu ameketi pale amekunywa, amelewa,
Maije kukila mundu ethĩawa akwete wake na nĩ mũlevi.
keyboard ikanguswa bwana,
Kĩndũ kĩu kyakwatwa keyboard.
na hii kuweko miaka hiyo mingi silikuwa kwa watu ya mbaa.
Na ĩvinda ĩsu kũyaĩ na keyboard. Kwethĩawa kũya mbaa kuna mĩsiki kw'o.
Sasa hao hiyo kanisa ikawa iko na mitambo,
Wethĩa kanisa ũsu kwaĩ na mĩtambo.
iliponguswa kidogo, kila mtu akaweka mkebe chini
Ĩla yakũthiwa oou. Kĩla mũndũ aiye mũkeve nthĩ na ambĩĩa kũdance.
na anaanza tu staili yake,
Na ambĩĩa na style yake.
lakini mkiimba na ngoma,
Lakini waina ngoma hakuna.
haleluya.
Amen.
So that na hiyo yote ni sawa, maana ni safari tunaenda
Na huo ndeni sawa. Nundu ni kyalo twendete.
na itafika kikomo.
Na nikavika muthia.
Sasa jambo la lingine, muombe mchungaji.
Kindu kingi oye imwe mukumi.
Nilipokuja nilimtumana tukawa naye kwangu, na alikuwa anaomba sana,
Ivinda la mwana acio na ukino atumanie pasta kwake.
na tukakaa kiasi, na alikuwa anaomba.
Na mekala ngazi. Na yeye naoma.
Sasa vile nimemkosa, sikusikia vyema.
Ila wili yate bona ndio nene nesa.
Hata aliposemana niwanenee, bado sina nguvu za kunena,
Ona vinda no tumania nene ndeto ndakwigwa ena vinya lakini.
kwa sababu kanisa ni mchungaji
Nundu kanisa ni mchungaji.
na nguvu zangu kuhubiri ni mchungaji,
Na vinya wake kutavanya ni mchungaji.
maana nyinyi ni kondoo za mchungaji.
Na imwe malondu ma muthukumi.
Nina wasiwasi, lakini kwa maana makamu wako hapa deputy na Roho wa Yesu wako nasi, nitanena kiasi.
Ena kithiki. Na nundu niva. Na veva wa Ngai eva. Nukunena kila utumiwe.
Ni watu wangapi wataniruhusu ninene?
Na umo mwitikilia.
Kabla ninene, mama yuko hapa,
Mbewa hata nanena. Nyanje ndeku.
ako wapi?
Eva.
Na watu wachane. Mama ako wapi? Mama msichana wako ako wapi? Eh? Oh, we nya bweba, eba nyara ini.
Nyanje eva.
Ini kile kichaka keba.
Itete tena wakaobe mzee.
Mama ako Kitale.
Mama Jeia kwa Kitale.
Alikuja kupo. Ako na mwezi mmoja tangu atoke hapa.
Na mwei kuma mako.
Ameona alikuja kupumzika kidogo.
Maendio ndo mwanga.
Sasa nikamwambia kabla arudi
Ah, mwiya mbewa hata chokete.
nikuje nione watoto.
Kile wakakuwa na chana.
Na nikakae kwa ngoma kiasi.
Mae kalanga na chana.
Kisha nirudi.
Na nĩ kana asyoke.
Hiyo ndio sababu ya mtuoni na yeye.
Nĩkyo kĩtumi tũkwona inyake iva.
Ila tumezungumza kwa rununu,
Lakini nĩmaneenie na simũ.
akanituma salamu, akaniambia nisalimie kanisa la Yesu.
Amũtũma ngethi. Amwĩa nakethye kanisa kyo kĩisye.
Nami kule wali naenda sikusema, nilimwambia ende aseme vile naenda kusema kwao.
Na kũya ũthaithĩa ndanaweta. Kana amwĩie nathi akanene. Vala ũndũ kũthi ũneena kwoo.
Si nimesema kwao, aende aseme kwetu.
Kũu. Anene ku.
Kule niko.
Kũla wĩ.
Na mimi si nimemwambia kule hako, so that ni vizuri.
Nũseo.
Nataka tuone neno la Mungu
Na napo twĩvundĩsye ndeto ya Ngai.
katika waraka wa Timotheo,
Ĩvukunĩ valũanĩ wa Timotheo.
sura yake ni ya pili,
Kĩlungu kya kelĩ
mstari wa 13
mũsoa wa 13
mpaka wa 18.
mũsoa wa 19 kũvika
18.
18.
Nisomewe. Mna Kiswahili? Mna Kiswahili, Biblia ya Kiswahili?
Mama Victor, chukua Biblia usome. Niko nayo.
Ya Kiswahili. Pia na Kiswahili au? Na mfanye haraka. Huku kuna joto mingi, kunakaa Lodwar. Nimevaa koti ikanishinda.
Timotheo ya kukumina.
Na msomi maandiko, mimi sitawaambia iko wapi.
Nipatie ya Kikamba nijaribu.
Ile saa mtapata mtaniambia tusome.
Ni nengo ya Kikamba.
Peeni mama ya Kikamba. Ni kwa maana agu wa pili. Sura yake ni ya pili.
Mstari wa
13.
Timotheo wa pili.
Simama kwa heshima ya Mungu. Kuja huku. Njoo huku. Haya, soma sasa. Mstari wa 13.
Kama tusipomwamini
Ni Timotheo wa pili. Sura ya 13. Mstari wa 13 nasema?
yeye hudumu kuwa mwaminifu.
Sura ya mstari wa 13. Inasema?
Kama tusipomwamini yeye hudumu kuwa mwaminifu, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Okay. Haya, Timotheo huyu wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 inasemaje? Sura ya kwanza mstari wa 13.
Ingawa wakati fulani nilikuwa mwenye kukufuru, mtesaji na mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa sababu nilitenda hivyo kwa kutokujua na kutokuamini kwangu.
Hii Kiswahili iendeshani na yangu. We, uko Timotheo wa kwanza. Nataka wa pili. Na unatoroka nini kuja?
Mstari wa 13.
Bwana. Hiyo wa pili. Hebu angalia mstari wa 13 inasemaje?
Kama tusipomwamini yeye hudumu kuwa mwaminifu, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Mwenyewe. Alafu kuna mstari nataka hapa. Macho mtu wake ni macho yangu.
Tu miaka ikienda wasee wanachanganyikiwa, eh? Ngoja tu, lakini ni Waswahili. Ile mstari nataka haiongei hivyo. Ile mstari nataka iseme hivyo. Kwa nini nakosa kusema vile nataka? Mtavumilia. Nimepata. Labda ni mstari wa kwanza nilikuwa nimekosea, si ndio? Eh? Mstari wa 13 ndio huo. Ingawa hii Kiswahili si tafsiri hiyo si hebu soma.
Nĩsome Kĩkamba kĩu.
So,
Ethĩwa mũtina kĩthito, we ekalaa na kĩthito.
ona Timotheo 1 sura ya 13. Ni moja. Iko kwa si ni moja 13. Soma pale. Ni wa pili. 13 pale. Hebu soma.
Shika kwa uthabiti kielelezo cha mafundisho yenye uzima na yale uliyosikia kwangu, pamoja na imani na upendo katika Kristo Yesu.
Endelea.
Ilinde ile amani uliyokabidhiwa kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Unajua ya kuwa watu wote katika Asia wameniacha, miongoni mwao wamo
Tuendelee.
Filengo na
Nimenayo. Tuendelee.
Bwana akawahurumie watu wa nyumbani mwa Onesiforo, kwa sababu waliniburudisha mara kwa mara wale wa kuionea aibu minyororo yangu.
Onesiforo ya. Soma tu bila mziki. Rudia.
Bwana akawarehemu watu wa nyumbani mwa Onesiforo, kwa sababu waliniburudisha mara kwa mara wale wa kuionea aibu
Onesiforo. Bila kuionea. Nakwambia Kiswahili si ile ninajua. Tafsiri ni tofauti.
Bila Bwana akawahurumie watu wa nyumbani mwa Onesiforo, kwa sababu waliniburudisha mara kwa mara, wala hawakuionea aibu minyororo yangu. Badala yangu walipokuwa Rumi, alinitafuta kwa bidii mpaka akanipata. Bwana na amjalie kupata rehema zake siku ile. Nawe unajua vyema jinsi alivyonisaidia huko.
Sawa. Huu ni waraka wa Timotheo wa pili
Ũũ nĩ valũa wa Timotheo wa kelĩ
na mwandishi wake ni Paulo.
na wandĩkĩtwe nĩ Paulo.
Na Paulo akiandika waraka huu,
Paulo ĩla waandĩkaa valũa ũũ,
na hapo ndipo nataka msikilize,
na vau nĩvo ngwenda mwĩthukĩĩsye,
maana naenda kufundisha kama mtu mwenye elimu ya kibibilia.
nũndũ ethi kũvundĩsya ta mũndũ wĩna ũvundĩsyo wa Mbivilianĩ.
Tunaelewana, eh?
Nĩtũkwĩw'ana.
Na hata kama nitafundisha,
Ona ethĩwa
Usingoje nifundishe kama mchungaji wako,
Nduketele avundisye ta pasta.
lakini neno ni ile tu.
Indi ndeto no ila
Watu wanaangalia kitu kimoja.
andu masiasya undu umwe tukueleana
Tunaelewana, eh? So that maandiko inatueleza
na yu maandiko metutavya uu ni Paulo kunena
huyu ni Paulo anaongea, akiongea na Timotheo,
akunena na Timotheo
na akiongea akiandika waraka huu
na kwandika kilungu kii
alikuwa katika gereza ya Rumi.
ei emwove yela ya Rumi
Kifungo cha
kilungu kya mwisho
mwisho
kyovo kya mwisho
ambacho hakurudi kutoka tena.
na kuu ndavauma ingi.
Tunaelewana, eh? Hata hii vitu isimu tu. Kelele mingi, Mungu atakuja kutuletea stima.
Ngai nũkũtũetee sitima mĩtũkĩ.
Ninasema hiki ni kifungo chake cha mwisho.
Enena kwasya kii nikyo kyai kyovo kyake kya mwisho.
Ukanga bakube mamu nundu jise kanga ukilia wasia muno. Na alikuwa amefungiwa Rumi.
Ei ovewe Romi.
Na vifungo vya Paulo ni ngapi?
Kifungo kya Paulo ovetwe kyovo syana ata?
Nataka tuhesabu na nyinyi.
Twitala nenyu.
Kifungo cha kwanza amefungiwa Filipi
Kifungo kwa mbee ovewe wa Vilivi.
wakati ule walikuwa na Paulo na Sila.
Ila mei na Paulo na Sila.
Unakumbuka, eh?
Nũlilikana.
Gereza sikifunguliwa na malaika.
Nyama kuvingwa ni malaika.
Ni nini ilifanya afungwe?
Nikyo kyatumie ovo.
Kuna msichana mwanguzi
Vei mwitu ei mundu mwe.
kwa baada ya kuhubiriwa na kuokoka,
Ivinda ila watavisye uvo na atangiwa.
matajiri aliyokuwa wanafanyia kazi wakakasirika.
Ala athwii mathukumawa ni mwitu usu mathata.
Na baada ya yule msichana, wale matajiri kukasirika,
Na itina wa atajiri asu mathata
wakatupwa katika gereza.
makwatwa na mekya kolokoloni.
Tuko sawa, eh?
Ni sawa.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kutupwa gerezani,
Itina wa kwikwa ngelezani
ndipo malaika akaja akapiga teke, mlango ukafunguka
malaika wa Ngai oka avingua mwango na avituka.
na akavilegeza minyororo iliyokuwa kwa mikono yao.
Na mathasya minyololo ila syovetwe moko.
Tuko sawa, eh?
Ni sawa.
Haya, kutoka pale kuna kifungo kingine alifungiwa katika area inaitwa Kenkrea.
Kuma vau ve ivinda ingi ovewa Kenikerea.
Kenkrea, Luka akiandika Matendo ya Mitume
Kenikerea. Luka akwandika meko ma atumwa
haiongelei, na sielewi ni kwa nini.
ndaminenea. Na ndesi niki.
Maana kuna hayo makanisa Philip alifungua baada ya kifo cha Stefano.
Nundu ve makanisa Vilivu wavinguie itina wa Stefano.
Kanisa la Samaria, kanisa la Gaza, kanisa la Kenkrea na kanisa la Yafa.
Ikanisa ya Samaria, ikanisa ya Gaza, kanisa la Kenikerea na kanisa wa Yava.
Hayo ndio makanisa Philip alifungua,
Asu nimo makanisa ala Vilivu wavinguie.
na baadaye akarudi kwake Kaisaria na akaritaya.
Na itina enuka kwake Kaisalia na aritaya.
Tuko sawa, eh?
Isa kanisa la Kenikerea
Kanisa la Kenkrea, Paulo kabla hajakubalika kwa mitume
Paulo atesĩtĩkĩlĩte mĩtũmeni
alienda akahubiri hizo area na akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa miaka 3 kwa sababu ya Injili.
endie kutavany'a kũu na akwatwa na ekiwa kolokoloni na ova miaka 3 ni kwondũ wa ũvoo
Na hata yeye ashuhudii sana hiyo maneno ya kifungo hicho.
na ndaumbũla maũndũ asu wekiwe ooviwe.
Lakini ukisoma waraka wa Warumi I think sura ya 13,
Lakini wasoma kilungu
10 yake ni mwisho ni 16, eh? Hiyo mstari wa kwanza,
kiu kya mbee mstari wa mbee
kuna mama anaitwa Fipi
kwi kiveti kyetawa Pipi
na akatoka Kenkrea aende wapi?
auma Kenikerea
Aende Rumi.
athi Lomi.
Na sasa lazima awe na barua
Lazima ethĩwe na valũa ya kũmwonethya we ni mwĩtĩkĩli
ya kumtambulisha yeye ni mwamini na kilasi chake ni kipi.
na kĩlasi kyake nĩ kĩva
Kama mimi kilasi changu ni cha uaskofu,
na nũndũ kĩlasi kya ithaa kyei nĩ kya askofu
na hiyo ndio unaona siwezi ya mtu anamshiriki nisalimie kanisa.
na nĩkyo kĩtumi ũtokĩlwe nĩ mũshirika akethye kanisa.
Maybe yule mshirika angelelewa mzuri, si ndio ndugu?
Ĩĩ no ngaa mũshirika ũte mũee.
Watu wana kilasi hata kama tumeokoka.
Kĩla mũndũ e kĩlasi kyake ona ethĩa twĩ matangĩĩe.
Hii Jamani, kama mjomba yangu lakini wakanakataa kananiita babu. Babu. Si kaerevu sana. Unaona hiyo? Kila mtu ana kilasi chake.
Kila mundu ethiawa na kilasi kila chake.
Hata tukiwa katika nyumba ya Mungu.
Ona twi nyumbani ya Ngai.
Tunaelewana watu wa Mungu. Sasa akawa lazima yule mama, maana alikuwa na cheo.
Vethiwa lazima ula mama ona ethe ethiawa na kivila.
Alikuwa na cheo pale Kenkrea.
Ei na kivila. Kuke Nikelea.
Na alikuwa muhuduma hilo kanisa.
Na ei mutavania wa kanisa nyusu.
Na tunaposema huduma si kwamba alikuwa mchungaji.
Na twachia kuthukuma timu ti lazima tethe pasta.
Alikuwa akiwahudumia watakatifu.
Ei othukuma atheu.
Alikuwa akiwatawadha wageni miguu.
Niwamathambasya anaasa maũ.
Alikuwa akiwakaribisha watu wa Mungu kwake.
Niwamathokasya anaasa kwake.
Na wakati Paulo alikamatwa na akatiwa gerezani, aliyemhudumia ni huyo mama wa Kenkrea.
Na ila Paulo wakwatiwe na yekiwa yela. Ula wamuthukuma ni mama wa Kenikelea.
Sasa ameshika njia aende kanisa la Rumi.
Na yino wakwata nzia athi kanisa ni ya Rumi.
Na kanisa la Rumi pasta wake alikuwa ni Petro.
Na kanisa ya Rumi. Ni kanisa yake yeye Petero.
Una habari hizo?
Ni wezi.
Nataka sasa nikuje tusaidiane.
Nenda tukwetutetheanisye.
Unajua tukiwa wachungaji huwezi sema mambo yote kwa watu.
Wethiwa mchungaji ti lazima unena.
Kuna zile laini Mungu anakupea uendeleze.
Pekalila syakwithia ukwete nzia syaku.
Mwingine akikuja aendeleze.
Nake akukuna
Ukienda usikie mwingine aendeleze.
na ungi okwate.
Na si kwamba hao watu hakuna kitu wanajua.
Na ti kwa kwithia monthe vai kindu me.
Wote ni watumishi wa Mungu.
Monthe na athukumi.
Sawa sawa eh?
Amen.
Na huwezi sema huyu anahubiri kuliko mwingine.
Na ndutonya kwasya unutavanasya kwi ula ungi.
Haiwezekani.
Etonyekana.
Tuko sawa kanisa? Ni watu wangapi wananisikiza?
Na andu maana ata makukwĩw'a.
Mkinisikiliza nataka kuongea sasa.
Na yu ethĩa nũkwĩw'a waenda kũneena, yu ethĩa ndũkwĩw'a.
Maana nilikuwa na uoga kiasi, maana mchungaji hayuko, lakini nimeanza kupata moto.
Nũndũ ĩ na wia vanini. Nũndũ pastor ndekwo. Lakini niwambie ũkwata mwaki.
Haleluya.
Amen.
Nimeanza kufanya nini? Nimeanza kupata moto. Na moto ni wa Yesu.
Na mwaki ni wa Yesu.
Sasa ndio akaandika waraka.
Na yu niyo waandikie valua.
Akawaambia, na mkabidhi vipi kwenu
Na niyo waandikie asya nĩngũmũnengane bibi kwa kwenu.
aliye muundu wa kanisa Kenkrea.
Muthũkũmi kũya Kenkerea.
Aliwahudumia wengi, hata mimi akanihudumia.
Niwamatavisye ingi. Nakwa niwanthukumie.
Wewe ni muhuduma.
Wewe ni muthũkũmi.
Kazi gani unafanya wewe?
Ũthũkũmaa wĩa mwaũ?
Wacha niwaambie wamama, mtasimama mstari na mkicheza mtupo nje.
Kithini mũtavi iveti. Nĩmũkongamaa laini. Na mwathaũka mũkwĩkya nza.
Wamama wale tunasoma hapa hawakucheza na wokovu.
Mama ala twasoma ava kanisani. Mayathaũka na ũtangĩĩo.
Na kama kuna watu wanasimama na huduma ni wamama.
Na wethĩa ve andũ mailĩte kũũngama na ũnduma nĩ amama.
Tunaelewana? Wakati mke wangu alikuja nyumbani,
Ĩvinda ĩla kĩveti kyake kyokie kũu,
ilinibidi nipeane kanisa
yamũlasimĩsye anengane kanisa na makanisa
na makanisa yale nilikuwa kinara wao.
e ĩũlũ wamo.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Sababu wamama ndio wanashughulika na mchungaji, na wamama ndio wanaenda kwa mchungaji.
Kĩtumi mama nĩmo maũngamaa na kanisa.
Njii kama nyinyi mnaenda.
Na mama nĩmo mendaa kanisa kwa mũthũkũmi.
Msisinja kaa Ukambani, sinjaelewa tabia zenu za Wakamba.
Nũndũ nyie ndiĩkalaa nenda ndangomanya kabila je kabila chenyu.
Mimi naelewa mambo ya huko kwetu njuu Western.
Ese ũndũ wa wesani.
Unakaa unakuta mama ndio huyu na kiondo anakuja kwa pasta.
Wĩkalaa ũkona mama okĩte kwaku na
Ukikaa unaona mama anakuja anabeba mtungi na maji, aletee mchungaji maji aoge.
ũkona kĩveti kyoka na kĩveti kyete mũchungaji athambe.
Tuko pamoja?
Ndĩmwe.
Ameenda akazunguka akakuta sukuma zake zimekomaa.
Athi athũkũma kanisa nĩtũkie.
Anaenda anachuna chuna kabla kula aletee mchungaji.
Athi osie tũsukuma twake akwete mũthũkũmi.
Aiombe na hao wa kwanza kula.
Avoye. Na ethĩwa wa mbee kũya.
Tunaelewana? Sasa nikibaki peke yangu, watakuwa wanakuja kwa mzee peke yake?
Nĩtũkweleana. Nake atiwa peke yake weka. Ndatonye.
Si watakuja eh? Lakini nini itaendelea?
Aibu.
Si nyingine yangu kuharibika?
Ah.
Mama, si wataharibu jina?
Maukana na isietwa.
Na nini unaongea mama anasikia?
Eh.
Mama si hii ndio kwa sawa sawa. Haya, rudia hapo.
Ndugu
Sasa mama hayuko.
Kĩveti kĩigua.
Si wa mama watakuja kunihudumia?
Kĩveti kĩigua kũmũthũkũma.
Na si niko peke yangu.
Na e weka.
Nini itafuata?
Nĩkĩo kĩkwatĩĩa.
Si nyingine itaharibika?
Ti aibu yũlika.
Maana mama hayuko.
Nũndũ inyanje ndaĩkwo.
Tunaelewana? So that tukaelewana na mama.
Kwoou makwatania na inyanje ii.
Turudishe makanisa.
Tũtũngĩie makanisa.
Na nianze kuimarisha ile makanisa iko.
Na kwambia kũsisya makanisa ala mekwo.
Na niangalie kanisa niketi.
Na kwĩkala asyaĩĩsye kanisa na kwĩkala nthĩ.
Na ndivyo wale nafanya.
Na nĩw'o wĩkaa.
Nikisimama naimarisha kanisa.
Ongamani athutha kanisa.
Nikipewa nafasi Naimarisha kanisa.
Anengwa mwanya kuthuthya kanisa.
Maana mimi ni mzee na nimehubiri miaka mingi na sina haraka na mambo na sina jambo sijaona, ni kufa tu ndio kumebaki.
Nundu we ni mutumia. Na nutavanitye maundu ivinda yasa. Na ndena haraka na maundu. Na nde undu utonete. No kukua kialite. No kuku kialite.
Haleluya!
Amen.
Lakini si hivi sasa, maana bado kazi ipo.
Lakini no kusa oyu. Ve na ve wia munene.
Ningekufa jana, hii mambo mngeambiwa na nani?
Ah, sio kana Sio ya mwana kwenu.
Na mmeniambia mkujua kuna kanisa inaitwa Kenikire.
Amwambia mwezi kana kwa kanisa weka.
Haleluya!
Amen.
Na mkujua, lakini unajua msomi maandiko.
Ino wenye niko soma Biblia.
Mkitaka wamama, mkitaka kushinda, mubeti, soma Biblia.
Wenya no kwenda shida ndilo huko soma.
Soma Biblia na kuomba.
Soma Biblia. No boy.
Soma Biblia na kuomba.
Soma Biblia.
Na usipende mahali kuna fitina.
No boy. Na nduke bantu bena
Na usikubali mtu akuulize jana tulipokuwa kanisa, huyo mzee wa tumbo kubwa.
nduke bantu bena ndiwa.
Mwambie okoka sasa. Mhubirie.
Mutabio bo watangiwe.
Maana maandiko haituruhusu kusengenya.
Nundu maandiko. Metulusi wabile
Haituruhusu kuongea juu ya watu wengine.
atenani. Twendete kweyangewa chandu alangi twi matangie.
Unajua vile neno la Mungu lasema katika Wafilipi nini 4 ni 3 mstari wa 16 inasema na neno la Mungu
Na ndeto ya Ngai ya ati
likae kwenu kwa wingi.
ikale kwenyu kwa wingi.
Neno la Mungu likiwa nyingi, huna saa ya kuongea mambo ya mtu.
Ndeto ya Ngai mbingi. Wina thinda ya kuthi uwetana.
Tunaelewana?
Ah.
Hata Kitale mimi mahali na kazi sijui mambo ya watu,
Vala wikalaa Kitale ndesi maundu mandu.
sababu ninaamka asubuhi naenda kazi, nitarudi usiku.
Nundu okilaa kuthi wiyani. Oka utuku.
Jumapili imefika ninaenda kanisa, nikirudi ni usiku.
Jumapili obika uthi kanisa. Ochoka ni utuku.
Nikikutana nasikia bishop, unajua hapa kuna mtu alikufa.
Eza kuka kwenda kusuke waye kuko kwe mundu wakwie.
Ama nasikia mavinanda ikilia,
Na kweza mananda ichiku mananda.
ama nasikia hapa kuna jambo ilitendeka, sina habari.
Akwita kwigwa maundu matendeki matendeki.
Maana sitafuti mambo ya watu.
Nundu wenda manza maundu mandu.
Mimi natafuta vile nitapata chakula na familia yangu,
Amanza ulo ndukukwata liu andu make.
na Jumapili niende nisikie neno la Mungu na niendeleze maisha.
Na Jumapili uthi kuthaitha. Na kuendeea na maisha.
Lakini utakuta wewe ni kwa njia tu,
Na ku ukakita jua kwithia no nziani. Vala kuongama nukungama.
hapo utakunywa chai uharibu watu watano,
Wivika buinene syanange andu Vala wailani.
pale utakula lunch uharibu watu wawili, na mambo yako nani anaongea?
Wikuna tweli. Na maundu maku menene wanu.
Na utaokoka lini?
Na ukatangie wende.
Wewe unajua ni shamba la Kristo wewe.
Wendesi kana wi munda wa Ngai. Wewe we.
Na utashangaa sana hao watu wao unapepa pepa kwa midomo, ukiwaona angani,
Na ukaseng'a muno. Andu asu ukuaa na kanywa. Ukamona vevani.
angani waking'aa kama nyota za mbingu.
Ukamona yulu. Makwa ugwa na nini.
Harakisha kama nyota za mbingu.
Wanang'ara wanang'ara. Makukenga motisa tata ndata sya itune.
Haleluya, Mungu akubariki mjukuu.
Amen. Amen.
Na wewe unachomekea kwa moto.
Na kubi ya iwele ya mwaki.
Na niwasaidie kanisa.
Ekani muterie kanisa.
Yule mtu ongea watu mambo ya watu si mtu mzuri.
Mundu ulo nena ndeto sya andu tethia museo.
Sijui maji iko wapi, nina tabia kukunywa kunywa maji. Nikunywa madhabahu leo. Si nitakuwa mtu mkubwa sana. Nipigieni makofi na kunywa maji. Hata nimeshinda kufungua. Hata kucha hamna. Wewe kamana ndio wetu wewe na nywe. Awazizia ndi kwangu nywe. Mbona. Na hika kijana nakapenda, sijui ni mwanani. Tutajuana. Labda nika kijana yangu sijui. Nami nikakosa kuangalia kando, si mmeona na meza vibaya. Tuko sawa watu wa Mungu. Nilikuwa nimesema ukikuta mtu anaongea mambo ya watu,
Ni ngwachana wakitie mundu akunena maundu mandu.
huyo sio mtu mzuri.
Mundu usu ti museo.
Mtu mzuri aongei mambo ya watu.
Mundu museo ndanena maundu mandu.
Na hata kuanzia leo.
Na atiya kwambia uyu.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mtume Paul,
Na eyu mutume Paulo.
si nimewaeleza akafungua Kenkrea.
Athingwa Kenkerea.
Hiyo ni kifungo ya ngapi?
Mbili.
Si sawa kanisa? Huwa ninaenda pole pole sana. Nipenda mimi ni mwalimu eh?
Enda kavola we ni mwalimu wa kuvundisya.
Babangu alitaka nisome niwe mwalimu eh?
Ĩthe endaa ethĩwe mwalimu.
Mapepo yakaninyima kusoma shule ya msingi eh?
Satani amũkinya.
Kristo akanichukua eh?
Yesu amosa.
Akanifanya mwalimu wa Injili.
Amũtwaa kanisa ũvoni wa Ngai.
Na hiyo ndio unaona shetani alikuwa ameninyakua kiasi nimtumikie na kujihusisha na mababu na kuwapea kileo.
Na nikyo kĩtumi Satani wendaa ũmũvena amũthũkũme na kwĩlikya maũndũnĩ ma ũmae na kũmanenge mbinyu.
Yesu akaona hapa kuna kitu
Ama Yesu amanya vaa ve kĩndũ.
na akaninyakua.
Na Yesu amosa.
Sawa sawa.
Amen.
Mama, nilipokuwa mdogo mlielewa nitakuwa mtu mzuri.
Mwaitũ ila ndee munini ni mwezi kana ngetho museo.
Si nilikuwa karabasa.
Ndee kana basi.
Vijana si nimekonga ngumi hivi.
Ethia okilile kila vandu.
Lakini Yesu amenifanya kuwa wake.
Lakini
Haleluya.
Amen.
Yesu amenifanya kuwa wake.
Ngai amunenge kwithwa wake.
Na mambo yote nikaona ni bure.
Na maundu monthe ona kwithwa mana.
Sasa Yesu ni wangu na mimi ni wake.
Yesu ni wake nake ni wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kifungo cha tatu, Paulo amefungiwa Rumi
Kikyovo kya katatu Paulo no avingiwa Rumi.
akiwa katika huduma yake ya safari ya tatu Asia,
Akwi ndembeani yake ya kuthia Asia.
ama waambie mission
Misheni yake uvoni uinjilisti.
ama uinjilisti tu, sema umishonari wake watatu.
Othi utavany'a ũvoo
Amekaa na kanisa Asia miaka 3,
ekalie na kanisa Asia miaka 3.
huduma yake ikaisha,
Nduma yake yathelele vu.
ikawa lazima aende afungwe,
Yethĩwa ni lazima athi akowe
akutane na wale wako Rumu, maana utawala ulikuwa wa Kaisari.
akomane na ala me Rumi. Nundu usumbi ula wasumbikite waĩ wa Kaisari.
Na Roho wa Yesu akashuhudia, akaambiwa kila mji Roho anashuhudia.
Na veva wa Ngai akusia. Ethĩa kila vinda kila musyi veva wa Ngai nukukusia.
Mji ni town,
Ndũa
mji ni town.
taoni nene.
Hata ile ya miambani ni mji, hata huu ni mji wa Nzauni.
Ĩĩ nĩ mũsyĩ wa Nzauni ndũa.
Tunaelewana? Tuko sawa eh? So that akawa kila senda kuna kanisa,
Kila vandu ethĩa ve kanisa.
na maana walikuwa na Roho wa Yesu,
Na nĩkwĩthĩa yaĩ na veva wa Ngai.
na Roho wa Yesu hakuwa na fitina.
Na veva wa Ngai ũyaĩ na vitina.
Kila kanisa likafunuliwa Paulo,
Kila kanisa wavingũiwa Paulo.
ukafunguliwa Paulo akienda Yerusalemu
Wavingũwa Paulo athi Yerusalemu.
atafungwa,
Akaowe.
na akaagana na hayo makanisa, akaagana na hayo makanisa, na kaenda akiwapea kwa heri.
Na ataanĩsya na makanisa asu. Na athi amatiĩte kwa heri.
Mara ya mwisho akaenda Kaisaria kwa Filipo.
Ĩvinda ya mwisho athi Kaisaria kwa Filipo.
Alipofika kwa mhubiri injili anaitwa Filipo,
Ila wavikie kwa mundu maweka Filipo.
mwenye kufungua yale makanisa manne.
Ula wavingũĩte makanisa ana.
Ya kwanza
Kanisa wa mbee wetawa ata?
mwana akunda wanisi, kanisa la kwanza umau mwana kutoka wa mauta na ngunda. Kanisa la kwanza. Haya, nitarudia. Right. Kanisa la kwanza, la pili. Oh, mnaona ile kazi tunafanya wapendwa. Kana mtu vingekivo la tu. Tukone basi tu hoya hoya. Na nini mwisi? Kuna zile mbegu nne.
Kwĩ mbeũ inya.
Yesu aliongea habari zake.
Wanenie Yesu anenie ĩũlũ wakyo.
Moja ilianguka wapi?
Ĩmwe yavalũkie va?
Kando ya njia.
Nzĩa ũtee wa nzĩa.
Ikanyongwa na nini? Na miiba.
Yang'itiwa nĩ myũnthĩ.
Ya pili ikaanguka wapi?
Ya kelĩ yavalũkile va?
Kwa mawe.
Ĩvianĩ.
Ikamea ikakauka, maana hakuna nini?
Yamea na yoma nũndũ vai kiw'ũ.
Hakuna rutuba. Ya tatu ikaanguka wapi?
Ya katatũ yavalũkie va?
Muthangani.
Kwa njia.
Wacheja mlango mteo. Ikaanguka kwa njia. Ilifanywa na nini? Ilienda wapi? Ndeke wa kasila.
Mathoni maya.
Kani nene kikamba bubu pe masuni mangoma moka kanisani ndeto yoli kama otonga, ndeto yoli kama otonga, ndeto yoli kama otonga ni Mungu nuye metho na weke ndo mukwatia atumia tunga inamo ni nyumbani yake.
Yes. Amen.
Hizo ndeke utaona watu wanakuondolea macho. Kuna mama nilikuwa nahubiri anaamka mpaka ba Kando hizi nondo ile. Na ukiuliza swali, haleluya zote ni za nini? Kuna hizo ndege shetani ametuma katika kila ibada.
Katika kila zaidi.
Mtu akitoka hapa hutamwambia. Na shughuli zikawekwa kama za hiyo ndege, hiyo mbegu ilianguka kwa njia inanyonga. Shughuli mama si mingi. Saa hii nikihubiri huko nasema mahali nilifunga tumbuzi yangu, mahali nilifunga ng'ombe yangu. Hii mtu na siamaliza ujumbe.
Baba no ndiye ng'ombe. Ujuno ndo wa kobea.
Ninataka kwenda mkanda.
Kuthi.
Kuna vitu kwetu inaitwa mikanda, sijui kuiko. Grupu za watu kutoania pesa.
Mugelia.
Shetani akazileta watu wasitoe sadaka.
Mugelia kwa yetu kana ndo kumie nzambo.
Wasitoe sadaka kanisani na wasitoe fungu la 10, na zikawekwa Jumapili.
Kaumie nzambo kanisani. Na kaumie na jetu imabili ne kana kaumie.
Na soko zikawekwa zingine Jumapili.
Wengine cha wewe shughuli zikome.
Shughuli sifunge watu. Ni mwakitwetele. But nawaomba tusingoje moto.
Pekete ni mwajioni. Ninawaomba, ni mmoja.
Tulionywa Bible school tusitoe makamasi tukihubiri kisi na otherwise.
Bibilia ni meka umaje ma mekanye.
Sasa nitafanya nini?
Lakini yaka Ne mwe.
Msamehewe tu. Tunaelewana wapendwa? Sasa Paulo alipotoka hapo akafika Yerusalemu, akashtakiwa
Ila Paulo umye avika Yerusalemu. Azilelwa.
na akakata rufani kwa Kaisari, akaenda Rome, akashindwa na kesi
Na akata athi Romi. Asindwa ni kesi yake na obo.
na akafungwa. Lakini hakimu akasema, hakimu jaji,
Indi jaji aji musili.
dono yimwa, dono yimwa.
Eta musili. Ndio.
Oh, ya Mungu ni mtoto kana iki
Akati metoke imwejete akona kwa ni mzee ile na ni kikamba ikia.
pole pole, lakini tafadhali huko afadhali.
Kamba kwa
Tulikuwa tunaongea, Mungu akusaidie.
Sawa.
Yaani jaji akaamua afungwe, lakini si ndani ya jela, afungwe nje na minyororo ikae kwa mikono, na akawekewa amri asisuiliwe marafiki kumtembelea.
Musili amwa. Obwe. Ende tinze ni wayela. Obwe nza wayela. Na mbingo. Na yekiwa moko. Na umejo mwiyao. Ndakatiwe. Anyanya yako mutembelea.
Kifungo akafungwa miaka mingapi?
Obuwe kioko kia miaka 2.
Ni wamama wangapi hapa wana mume anaweza fungwa miaka 2 akakaa kwa boma?
Ni mama meba banu matonye kwa miaka kwa.
Atakutwa na wazee wangapi kwa boma hiyo?
Okitwa na ume mana.
Na kama kuna wale wanaweza vumilia hiyo miaka wabarikiwe.
Na ende mebo matonya kumeja mwemi kwa miaka mingi na kweli wakati mwi na nundu be andu matangi.
Maana kuna wamama wameokoka. Lakini hapa sijui mimi.
Lakini
Lakini nina ushuhuda. Kuna wamama wameokoka kama mke wangu.
kwe ibeti chito nyakwithwa ndangiite kiveti chake.
Huwa ninashuhudia wokovu wa mama.
Na no uma ja utangia wa nya ukuzi wa mama.
Tuachane na hiyo.
Teka nini?
Turudi kwa Paulo, eh?
Tulike kwa Paulo.
Umechoka?
Kama no twende.
Tuendelee ama tuende tuache? Ukisema tuache, mimi ni mtiifu sana.
Maje tweka neno.
Maana kuna miaka nilikuwa nahubiri mpaka makesha makesha. Sasa hata kuimba tulikuwa tunaimba. Siku hizi siimbi, na hata mkiimba sisikii kitu.
Kwibinda watavana makesha makesha ni Ni wanoiye mwana aza.
Nakaa tu nisikilize. Tulikuwa tunaruka. Tukienda kanisani tulikuwa tunatengewa nafasi. Na wakati nilikuwa naruka futi 7 kasoro 2.
Ibinda atwila
Nikikuja kukanyaga chini kama kuna watoto wanaondolewa.
Elewe jana bakuji baba.
Alafu mchungaji yule tulikuwa naye reverend anakimbia kutoka huku mpaka huko.
Kwa jana mimi na bishop wa kuna kuma ku.
Mke wake naye anashika mkono sasa anakuja katikati mahali.
Na kwako.
Ni ushuhuda. Unataka ushuhuda? Haleluya.
Amen.
Na kuna mama mwingine alikuwa kali.
Na mama onge
Na jamaa mwingine anakamata ngoma na anaangalia juu.
na mama onge kwa mwana onge kwa ngoma na kuzi jayo.
Na anasema sasa pelekana nami.
Na hiyo kaje yu beba.
Pelekana nami, pelekana nami, pelekana nami hadi mwisho wa safari.
Akwia bebe ndani na mpaka mwisho wa ivinda.
Na nilikuwa nimehubiri kanisa limejaa.
Na atabana tia kanisa uka.
Nimeombea watu wamepokea roho wa Mungu.
Avoya numa kosa beba wa Ngai.
Kanisa tunaimbia Yesu
Kanisa tukwini Ngai.
mpaka hatuchoki.
Ukweli atuunda.
Mpaka mchungaji ainue mikono tuketi.
Mpaka mpasa. Akokilia mako andu mekalenze.
Hizo kazi nimefanya.
Muyozi no thukumite.
Sasa mimi ni wacheni niketi tu.
Oyu mweke aiyo kwikalonze.
Lakini kuna watu wakiimba, kuna wimbo inaweza guzwa niamuke.
Ve wathi utonye kwina. Okile.
Lakini hii Pigia Yesu makofi.
Indi ama kuna moko.
Pigia hiyo sina hiyo sana hiyo.
Tena kusinda na
Hapana. Imba ingine ni gani? Siwezi kuwa na haja nayo.
ina unge
Lakini ni sawa, mimi ni sawa. Lakini mimi kwa ile kiwango nilipitia, niliimbia Mungu sana. Haleluya.
kiwango kila ubitite ni uthukumite Ngai na kwina muno.
Hiyo ni kifungo ya tatu. Sasa ni kifungo cha nne. Mnakumbuka ile kifungo cha miaka 2?
Kifungo cha miaka 2
Ndipo kuliandikwa barua
nivo kwaandikiwe valua.
Paulo akiwa gerezani.
Paulo engeleze move.
Kuna nyaraka
Ve maandiko maandikiwe valua.
nyaraka zinaitwa za gerezani.
Valua ja emove.
Wacha niwaeleze kanisa.
Ekeiye mutavye kanisa.
Waraka ni wa Efeso.
Valua ni Efeso.
Paulo aliandika akiwa gerezani.
Andika emove.
Hicho kifungo cha ngapi? Cha 4.
Kilungu kiva kya kana.
Tunaelewana?
Nitukueleana.
Kifungo cha ngapi?
Kya ine kya kana.
Aliandika akiwa wapi?
Gerezani.
Na jioni na notebook.
Na ndwene kuandika va.
Iko masuni metele to katoto kaluka kakuma.
Masani mo bana mai mwetelete kaume.
Makonga kakuma. Mwitu wenu.
Matoji.
Notebook ni nzuri. Okay. Mungu atawakumbusha. Mama, we ni kutua zukuwa we.
Ila kama mulilikania.
Ndina milo ka notebook.
Ile kwenda na kalamu na
Iya mwana utu ateretio kwa tiendi. Haleluya. Tunaelewana wapendwa?
ndio kwa janisha.
Sasa nilikuwa nasema nini?
Yosinenata. Kibu.
Waefeso iliandikiwa wapi? Wapi?
Gerezani.
Rumi. Wakolosai ikaandikiwa wapi?
Yandikiwe ba.
Wafilipi iliandikiwa wapi?
Gerezani.
Na Filemoni.
Gerezani.
Hizo nyaraka ziliandikiwa wapi?
Mabuku acio ana maandikiwe yeye.
Sasa ukitoka watu wakuje mahali yako wanaleta maripoti ya kanisa na yanaandika barua wanarudishiwa.
Ko
Maana wakiongeleshwa vile wanaongelesha kibeti. Sasa wao watapeleka ripoti gani? Hata sasa hiyo ukienda kueleza mambo ile ninasema utakumbuka tatu kweli.
mauma kanisani mauma kana no ulikanita tu.
Sasa inabidi waandikiwe. Ndio naona kuandika ni kuzuri.
Niyo kitumi waandika ni kana tumane kanisani. No kuana akili.
Kuandika ni kuzuri. Ni kuzuri. Maana hata ndege zikichukua
Nundu la akili ni mateni makosa.
hazitabeba kitabu.
Nikatie huku.
Maneno haya tunayasoma kama ingebebwa na vichwa
Ukenya ndeto yetu nena ni kwito na mutwe yeye.
hakungekuwa na chochote.
Twitwa kindu.
Na mwingine mimi sina saa hii, saa imeanza kulala, sijui iko shida gani.
Na kenda na saa
Muangalie nisiwaweke hapa kama wakulima mpaka saa 9. Sijui ni saa ngapi. Na mwingine kuhubiri ni tamu.
Na mumanya kana kutavany'a kusia kuyo.
Kwanza hii kufundisha naweza kama masaa 4.
Kubundisya no ubundisye masaana kana
Mwanze kuniona nikija huku mtoroke.
ma mumo musange mumo na ukita ni mukwenda kulea ku.
Kweli mnaweza kosa kuja mkiniona?
Mukwenda kulea kuka mwana.
Haya, tutoke hapo tuharakishe hii maneno.
Tume yuko nino kingei.
Sasa hiyo si amemaliza. Akakaa hiyo kifungo ya miaka 2 ikaisha.
Kala miaka zili adala.
Kifungo hicho baada ya kuisha
Kifungo tu cha adala.
akatoka akaenda sehemu za magharibi.
Auma. Athi
Ni huko tu.
uthuiloni wa sua.
Huko sehemu za Italia, Ulaya.
Italian na kuu Ulaya.
Akaenda Russia huko, akaenda akakaa nako miaka mingapi?
Athi kuu athi kwikala miaka 2.
Na kuna uwezekano alipitia Asia kiasi.
Na ve we watonyeka ukethĩa ekilie Asia.
Lakini mahali pale anapatikana ni Troa.
Vandu vala ukutongo kukwatikana ni Troa.
Troa, alipofika Troa, hapo ndipo sasa alikuta mfalme Nero alitawala
Ila wavikie Troa. Nivo wakilise musumbi wetawa Nero atawalite asumbikite.
na akaanza kutuma watu wawakishe mioto
Na ambia kutuma na myaki yakanywe.
na kanisa inasingiziwa.
Na kanisa wambia kusingizia.
Na hapo ndipo shida ya mitume kuuawa ilianzia.
Na vau nivo wambililyo wa kuoa kwatangiwe vinda isu kwambie.
Tuko sawa?
Twi sawa.
Mama, Mungu anaweza.
Mwaitũ.
Siku hizi naongea polepole, zamani kwa nawaka natembea huko naruka kama
Ivinda yii anena kavola nundu ni watumiie.
ni mzee.
Ivinda ila ingi anena haraka haraka nundu ai kijana.
Ila naye mwanake natembea kuono. Lakini yuno mbaluke nye. Kuninga yuno mbaluke tena. Okavola tu ndembe okavola nguneno okavola.
Endo kavola nonendo kavola.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipofika Troa, sina maneno ya kueleza mambo ya Troa,
Na yu ila avikie Troa. Ndena ndeto sya kuelesya undu wa Troa.
lakini ndio injili iende
Ni kana uvo Italy Elaya Ulaya.
ama Ulaya. Ulaya, mnaelewa? Hapo ndipo walipotoka Antiokia.
Nivo maumie Antiokia.
Na wakapita kule wakihubiri Injili, hapo ndipo walilala.
Mavita mathi ukoma vu.
Na wakataka kwenda Bethania wakanyimwa na Roho.
Nika meenda Bethania na mavatwa.
Wakalala pale.
Makoma vu.
Ndio Paulo akaona maono akiitwa kule Makedonia.
Nivo Paulo wonisye woni wa kwitwa maendo na kuu Makedonia isu.
Makedonia ili wapeleke habari njema.
Ni kana atavanie ũvoo.
Akaona mtu akimwambia njoo huku kwetu
Ona mundu akumwioka kuu kwitu.
mtuambie mambo ya Bwana.
Ututavye ũvoo wa Ngai.
Na wakajua Mungu amenena na wao kwa njia ya maono.
Na mamanya kana Ngai nunenie namo. Kwa mathia ya mawono.
Kuna mahali tumekosea, mtusamehe. Msamaha ni mzuri. Wakaenda wapi? Wakavuka wakaingia Makedonia.
Makila mathi Makedonia.
Makedonia wakati ilikuwa ni province, ile tunaweza ita county, sio?
Ivinda ĩsu yaĩ kaunti.
Na huko ndiko sasa kanisa la Filipi likafunguliwa.
Kũu nĩkw'o kwavingũiwe kanisa ya Vilivu.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16.
Wasoma ĩvukunĩ ya Mũtũme 16.
Na hapo ndipo tunampata mama moja anaitwa Lydia.
Nĩvo twakwatie mama wĩtawa Litia.
Alikuwa mwanabiashara.
Eĩ mũthũkũ, eĩ wa biashara.
Na baada ya kuokoka na kupokea Roho wa Mungu,
Na ĩvinda ĩla watangiwe na osa veva wa Ngai,
akawaalika wahuduma wakuje kwake.
amatũma na atũme moke kwake.
Akawa wakikula, wakawa wakinywa, na wakawa wakitoka wakienda wakihubiri Injili.
Meethĩwa makuya, makunywa, na meethĩwa makumalũka makuthi kũtavany'a ũvoo makuma kwake.
Na hapo ndipo sasa yule mchawi anatokea na kusema hawa ni watu wa Bwana, sikieni maneno, yakemewe.
Vau nĩvo vaumĩlĩte kũnĩa kelele.
Wachawi wako kila mahali na mtawamaliza, lakini wacheni wakae waone nguvu za Mungu
Au ime kĩla vandũ. Na mwĩkamamina. Lakini ekai mekale nĩ kana mone vinya wa Ngai.
zikitenda ka.
Ũthũkũma wĩa.
Tuongee mambo ya wachawi leo?
Tuone nũndũ wa sio.
Hapana, tunaongea mambo mazuri ya uzima.
Twĩneenea maũndũ ma thayũ wa tene na tene.
Sasa hapo Troas mumesikia? Hapo walipolala ndipo alirudishwa na Mungu tena.
Vau ila makomie. Ndio wasũngĩthisye nĩ Ngai ĩngĩ.
Na palikuwa kanisa kwa mtu alikuwa anaitwa Karipo.
Na vaĩ kanisa. Nĩvo veĩ kanisa wa mũndũ ũsu wetawa Karipo.
Na sasa alipofika pale, unajua wahuduma hata pale mbeleni
Na ila wavikie vu nĩwĩsĩ atavany'a.
wahuduma walikuwa na maana sana.
Atavany'a meĩ na kĩtumi mũno meĩ ma kĩtumi.
Sasa hii wahuduma hawana value.
Ĩvinda yĩĩ atulany'a maĩ wĩa.
Walijaribia heshima.
Nĩmayanangie ndaĩa syoo.
Sababu wengi hawataki kuona wasichana kanisani wazuri.
Nũndũ wa mone maingi mekwenda kuona eĩtu maseo.
Wanawaalika tu wanaenda kuruseti.
Mama kama crusade.
Anaenda anaharibu mtoto wa mtu.
Na othi akwananga eĩtu mandu.
Akiona mke wa mtu smart, anatafuta vile atawindana keta.
Ona mwĩĩtu wa mũndũ smart. Ona nzono ndutonya kwĩthĩwa na ndũũ nake.
Walaaniwe watu sampuli waliofanya heshima ikose kwetu.
Nĩ maumane wandu ma mũthemba ũsu. Ala matumĩte ndaĩa yũwa kwa atavany'a.
Leo kuna uwezekano
Oyu kwĩ kũtonyekana.
mtu akate ndege
Mũndũ athi akatendeke.
akienda nje kama Mombasa ama Italia, asikie basi anaelekea kwake airishe safari,
Athi kũndũ nza. Ewe pacha nũkwenda kwake no watĩtie safari.
maana hajui matokeo itakuwa nini.
Nũndũ ndesi athi kwĩka ata.
Mtawaombea, mtatuombea. Ndugu, fanyeni hiyo kazi ya kuombea wachungaji,
Ome voye hii atavany'e.
maana na injili bila uhubiri haiwezi kwenda mahali.
Na wovo ũũ tena atavany'e wĩtonya kũthi.
Hao ndio wanabeba mimba ya kuzalia Yesu,
Asu nĩmo makuaa mavumo sya Yesu.
na Mungu anachukua nafasi ya kuzalisha watu wengine.
Na mama kwanza na wazio sya andu.
Mapepo kama hiyo Mungu atuondolee.
Asu maimo.
Maimu kabisa. Mapepo hiyo. Tuko kanisa la Yesu.
Amen.
Lakini wakati huo kanisa,
Ĩndĩ ĩvinda yu kanisa.
Mungu kama Paulo angekaa hapa akila na akinywa na akioga,
Paulo yeye kaleba akuya kunya na kutha.
na akitaka kutoka hapa mnamsafirisha,
Na ambia kuma baadhi nyumu munenge tikiti.
mnatoa mali zenu, mnampa kwa moyo safi, na mnamsindikiza na machozi, maana hamtaki aende.
Kumya mzindu zenyu. Mumunenge. Na kwa ngoo ya kwenda. Mumumasya. Na methoi. Nundu mwikwendali.
Na kwa kiasi, kwa kiasi, kiasi, mimi sijui kiasi, muangalie kwa maandiko hapo.
Na kwa wendo. Kwenda wata. Pole yes.
Good, I think.
Kithimo.
Na kwa kiasi. Kabonocha, miaka ile tulikuwa huko, na sitaki kuwaletea mambo ya Kabonocha, lakini si mnajua huko ndipo tumelelewa, na kwa kiasi ilitusaidia sisi kama nyumba ya Kyalya. Tunaelewana? Kabonocha ilifanya nini?
Ilitusaidia hasa vijana wa Kyalya, na mimi najua mahali ilitusaidia. Miaka hiyo tulikuwa tukikutana, tunasalimiana, tunalia.
Ivinda yu miaka isi akavono sya makethana na moyo.
Unaona mama, na ukitaka kwenda machozi, alafu ongeze kusema wimbo tulikuwa tunaimba kwa Kikuyu, nasema tigwa inaweka, kwani ulikuwa wa huko nini?
Mwana ukwenda methori makwĩtĩka. Makwangela wathi maina ũina ũ.
Kumbe hata kabonoja wako hapa.
Ti ũina ũseo.
Tigwa inawega harata kwa Ngai enda no tukonana muikarage na ngoro theru Ngai enda no tuko. Mumesikia? Munalia, munasalimiana. Yaani huyu mtu akienda, si unaona kulikuwa na kitu kizuri. Sijui kama ndivyo kulivyo leo. Siwezi shuhudia. Juzi nimeendaenda lakini sikuwa naenda kwa sababu ya kutaka. Nilikuwa nimesukuma kidogo.
Kiasi no umu.
Leo huu. Haleluya. Huu. Kiasi ni chao. Huu. So that nayo kanisa ya kwanza ilikuwa wapendwa wako wanachoka na waunduma.
Ivinda ya mbee kanisa wa mbee mayanoa matavania.
Ukiona muunduma unasikia mzuri sana.
Wona mutavania ukwiwa muyo.
Sasa pale Troa, nataka niongee hiyo na nikae.
Vau Troa. Enda kunenea una uthi sawa.
Sawa sawa, eh? Pale Troa,
Vau Troa.
si Paulo amekuta ngasia imeanza na kanisa imeanza kusumbuliwa
Paulo endie andu mambiyo kwatwa na kanisa wambiyo thi.
na akakamatwa tena.
Na akwatwa.
Unasikia njama, nitakununulia chai na chapati, sio na wasiwasi.
Wewe no wa yimwa kana no ruya Mzee gutio.
Mzee yako kanisani, usiwe wasiwasi.
Ngeno ati.
Haleluya. Tunaelewana?
Tukweleanwa.
Akakamatwa tena
Paulo akwatwa
na akapelekwa mahakamani,
na atwawa kotini.
lakini akajua kuna wandugu watakuja, wale walikuwa wanaitwa kina Perigemo na kina Eminayo, walikuwa ni wapendwa wa Asia.
Indi amanya. Pendo makuthikuka. Ala meta u. Nundu mei atangiwa maesia.
Na Paulo akajua hao watakuja kutoa ushuhuda wangu na waambie mkoti mimi sikuweko, ndio tu nilikuwa nimefika.
Na vau amanya. Atini makuka kumya ukusi wake. Na mona vya koti kana iko. Nundu ne indi we yauka.
Aliposimama kisimbani,
Ila wonganie kusililo.
wale watu wa Asia hawakuonekana, na akashindwa na kesi.
Andu ala maesia mayonekana. Na azindwa ni kesi nundu mayaiko.
Jikase mwakaribu tumalize.
Sawa.
Jikase. Akashindwa na kesi na akafanya nini? Na akafungwa.
Asililwa na obwa.
Sasa alipofungwa, hakufungwa nje, aliwekwa ndani ya gereza
Na ila wobiwe. Yaobwa nthini. Aikiwe nthini wa kolokolo.
na sheria ikawekwa. Sasa hakuna mchezo, kuonekana hiyo sasa ikaikani.
Na mwiyo wekiwa we ingui. Atilika undu ucio wikwendekana.
Lakini kuna ndugu mlisikia anaitwa Onesiforo.
Pei mwi na asa weta u.
Onesiforo
Eto sikoro.
akakamata njia, akaenda mpaka wapi?
Akwata nzia.
Akaenda Rumu, akang'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana mpaka maskari wakamruhusu wakaonana.
Athiku Roma. Ang'ang'ana. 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 Ndika masikani metikila alika.
Na wakati walionana, hapo ndipo sasa Paulo anaongea na yeye.
Na ĩvinda ĩla monanie. Vau nĩvo Paulo waneenanisye nake.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo jambo sasa akarudi akamhudumia.
Na vau asyoka amũthũkũma.
Tunaelewana vizuri? Na ile katika kule kumhudumia kukamfurahisha.
Na ũla ũndũ wamũthũkũmie kwa mwĩto
Na hapo ndipo pakaamriwa, maana kanisa la Asia haina mtu, Tikiko atumwe huko.
na vau nĩvo vaamũie. Nũndũ kanisa wa Asia ĩĩ na mũndũ. Tikiko natũmwe kũu.
Tunaelewana? Na sasa Tikiko akishatumwa huko, ndipo anatumana, anasema naye ndugu anaitwa Timotheo
Na Tikiko atũmwa kũu. Nĩvo ũkũtũmana. Na nĩvo ũkwasya mwana asa wĩtawa Timotheo.
atoke Troa.
Na umetroa.
Sawa sawa. Hii wacha niongee ni kitu nimesoma, na si siku moja, mbili, tatu, nne, tano.
Kilia nene nĩ kĩndũ Na ti mũthenya ũmwe kana ĩlĩ ĩvinda kuma 98 mpaka leo.
Tangu niwe pastor kutoka 98 mpaka leo ni miaka ngapi? Fanya hesabu.
Ĩka hesabu. Tunga ĩtina.
Leo ni 26 na nilianza kuwa pastor 1998. Ni miaka ngapi hiyo? Haya, rudi nyuma kutoka 98 mpaka 92
Tunga ĩtina. 98
Sahau na mambo ya dunia, na nikarudi katika nyumba ya Mungu nikaokoka, nikawa mwinjilisti from 92 to 98.
Ila nauma kuma 92 kuvika 98 miaka yanata mwina
Ni miaka ngapi? Kijana, ni miaka ngapi?
Nandatu.
Nilikuwa mwinjilisti kwa miaka ngapi?
Nandatu.
6. Na nimekuwa mchungaji kwa miaka ngapi?
Na ethitwe muthukumi pastor miaka yanata.
Mwaleo ndavya ndina na mwihivi 98 up to now.
Kuma 98 tuvika tusione ndi
Nimekuwa mchungaji kwa miaka ngapi?
98.
20? 98 to now ni 28 years. Huyu ni mtu wa kucheza na yeye akitembea na Injili. Haya, 28 plus 6. Wakati wa mnaona ninapita hapa saa ingine sisalimii watu ni kuringa sababu ya Yesu. Hiyo miaka ni mingi.
Ivinda ingi wana avitala atokethia andu miaka isi mbingi.
Mke wangu, hiyo miaka ni mingi. Maana wakati mwingine naweza kukwamkua niletee fitina. Na mimi sitaki fitina.
Nundu no nutonya kwambukia mundu ukamukila.
Aya, saa ingine unaweza ona ninaenda hivi nimenyamaza, nina crusade kwa moyo.
Ivinda ingi ukona endete nutonya kwithia
Ninahubiri. Kuna watu naombea. Kuna watu naombea mahali.
ve kundu kuvoya andu.
Nikikusalimia mama, hiyo itatoka.
Ona wakethia mundu e vandu kwambaa kutheka.
Ukiwa kamwana, ni kai kabisi, ni mkuu, kai kabisi. Ni yitu tia itosu we kula umite ni nduku.
Tusitwa niwachaite
Hey, na ume wa mundu abayi onana kamwana kai munene. Tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Umewadhibitishia ni ukweli. Mtu anaangalia kitu, anaangalia wangu, anaona kama kijana, mimi ndio nimekuzaa. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo wakati mwingine nakuwa na crusade kwa akili zangu.
Tukwatiania. Ivinda ingi niwithaa onenania veva mutwe.
Ninaenda nikinena.
Othi othaitha.
Saa ingine nimechukuliwa.
Ivinda ingi akwoswa.
Iko mahali naenda napikana na mashetani.
Ivinda ingi no ivinda no ukunenania na Ngai.
Iko mahali nahubiria watu. Iko mahali nanena na Yesu. Na nikipita nimenyamaza, si hata wewe nisalimie.
Na avita akilite onaku nwailite kumukethia.
Na usiponisalimia sinajua hata wewe uko sehemu huko kwa roho.
Na walea mukethia uko ni onaku ovevani.
Si maneno inaisha.
Ah.
Sasa wacha tumalize.
Ekai tuminei.
Sasa huyo ndugu anaitwa Timotheo
Mwana asa usu witawa Timotheo
ndio anapewa maagizo.
niwe ukunengwe masharti.
Kuna siku nilikuja hapa nikafurahi
Kwi muthenya wokie vaa atana
kuona mchungaji Ezekiel
kwona muthukumi Ezekiel
akijivunia vijana
akitania mavisi
wale amezaa katika nchi,
ala usyaite nthini wa uvoo
na leo wengine wao ni wahuduma.
na maingi mona atavania.
Hakuna utamu zaidi wa huo.
Vai muyongi twithiawa naw'o tekosu.
Hata mwimbaji mmoja akaponocha limba akasema,
Ona mwini ungi wakavonosya ini asya atiri,
mzazi huwa anafurahi mtoto akifanana na yeye.
niwiw'aa muyo mwana avyanana na ithe.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtoto anamfanana,
Ivinda ila mwana wavwanania na musyai ew'aa muyo vyu.
huwa anasikia vizuri sana. Yule pastor nilianza na yeye huduma hii alikuwa na furaha sana, maana tulikuwa tukienda mahali ninaangalia vile pastor anafanya.
Pastor ula wambiie nake uvoo ew'aa muyo nundu wake nundu maendaa vandu akusisya undu pastor ukwika.
Siku moja tulienda Kisii.
Ivinda ingi maendie Kisii
Ninamaliza sasa. Mtanikaribia siku hiyo. Nina mambo mengi wapendwa.
ena maundu maingi muno makuku miaka isu 36 ni
Hiyo miaka ni ngapi wewe? Ni miangi wewe ni ngapi wewe? Sasa nikipewa kamwanya kidogo inataka kumwagika kama kikombe imetoboka.
anengwa mwanya kanini kakieka kwitika kwitika
Ni kweli?
niguo
Iwa, maana sijui nitawapata tena lini.
nundu ndwite kuma ku indi ekatile
Lakini wacha nikate. Maana ni maneno matano ya kufaidi.
kava mandeto nini sitonya kutethya
Tukaenda Kisii.
mathi Kisii
Na mimi niliporudi kwa wokovu sikutaka mchezo hata leo.
ila wasyokie kwa tangio ndenda ngui.
Nikaona vile mchungaji wangu tunafuatana,
Ona nundu pastor wake mendanitye othi ovoye andu, othi ovoye andu, ovoye andu.
anaenda akiombea watu, anaenda akiombea watoto, anaenda akiombea. Nikasikia hiyo nguvu yake imeniingia.
Ewe vinya usu wa pastor wa mulika.
Pasta yako akiwa rohoni, ingiwa na hiyo roho yake.
Pastor waku ewe na
Na mimi kama na mimi nikatoka nikawachana pasta.
enda kwikala take. Na nyenda nake uma atiana na pastor.
Athi kutavanya
Niko naoga maana pastor hajaniambia niombee, lakini naomba.
Athi kuvoya andu. Okovoya andu.
Pastor akageuka akaniona, akafurahi.
Ila pasa wachia newe muyo.
Na mimi huko naomba nikiogopa.
Na kende ya kuoya kukia pasa.
Kama vile nahubiria nikiogopa maana pastor yuko hapa.
No kukia pasa. Ende kumaile na mwako no kukia.
Tukamaliza.
Mamina.
Tulipomaliza akakuja akanikumbatia.
Ila maminie. Oka munenge kigoi.
Akaniambia, ndugu Kyalya,
Amwe mwe mwana asa Kyalya.
huu ndio huduma.
Huu ni wa bukomi.
Nikapata nguvu.
Oza binya.
Hii tunaelewana.
Tukweliano.
Siku nyingine tukaenda crusade.
Ibinda mali. Crusade.
Akanituma mahali niende nihubiri, na mimi nikasikia uchungu.
Amutuma bantu. Akatavanya. Na ageno kumbe.
Mimi nataka kufuata pasta wetu. Ninataka kufuata pasta wetu.
Enda kwa tia pasa wake.
Akihubiri nilikuwa nafurahi.
Akutavanya iwe muyo.
Akikemea mapepo ikiwatoka kwa watu, nilikuwa nasikia mzuri.
Akiki akunya maimo. Ikuma bandu. Newa nesa.
Ananitenga katikati ya wasee.
Na anduma katikati wa tumia.
Ananiambia, ndugu Kyalya, enda na huyu mzee kwa hubiri kwao.
Amwe ndugu Kyalya. Yuthi na mutumia ukatavanya kwa.
Naenda na uchungu na siwezi mwambia.
Wewe na uo.
Siwezi mwambia.
Nde siku utakwenda umutabia.
Namuogopa.
Nukukia pasa wake.
Lakini kifika kule Roho anakuja, ninatenda kazi na ninaombea wagonjwa wanapona, na hiyo mapepo inalia ikitoka.
Lakini alikaku. Beba wangu yakuka. Nabo ya wau. Na maimo azima kuma.
Lakini msiogope, sasa hivi siombei watu.
Mwikakio ino yangu.
Si nimekuwa mzee.
Ni wewe ndo mutumia.
Saa hii siombei watu.
Ivinda yendo boya yangu.
Nina sababu.
Kwe kitumi.
Nawapa tu injili.
E mutabia obo.
Pastor akiwa hapa nimpe nafasi awaombee.
Paisa e bo aile to kumnea boya yangu.
Lakini hivi karibuni
Ende oyuka batume metuki.
watu wataanza kufufuka wafu.
Andu nima kwambio kuthayukana ku.
Sijui si mlikuwa mnaniona na bakora nikitembea.
Tena mwina mona na mukoi akutembea.
Mnasema hii kamzee kanapenda maringo sana.
Mukwana ni maringo we namo.
Na yeye ni mguu ilikuwa mgonjwa.
Naone kuna ikuo.
Ilikuwa mgonjwa sana hii mguu.
Ane mu muno mu
Kama si Mungu, niliomba ikawa maombi haisikiki.
Teka ni Ngai. Abo yeye ni jakwa na mboya zipo
Na nikaambia Mungu sitaenda kwa daktari.
Na ya Ngai ndio kuito.
Ninaweza enda kwa daktari mguu wangu ukatwe.
No kwa ndakitali kwa
Ile uchungu ilikuwa hapa wapendwa, ilikuwa inafura hivi na inaenda mpaka huko chini.
Ku niko kwa alaja. Na kukaimba. Na kukaimba bikanze.
Na haiwezi fanya hivi.
Na uya iwe kota ku.
Na haiwezi enda hivi.
Na bwezi na mbe.
Sasa ilikuwa inabidi nitembee pole pole.
Ya mumbili ali kabala.
Na nilikuwa na shida sana.
Na yeye na lena.
Maana nikiingia kwa gari hawanihurumii.
Na ali kanga ni maetei.
Inapasa nikae pale mbele ninyoroshe mguu.
E ailete kalembe yani kwa ku.
Na akaambiwa watu hawasikii.
Na mata maiwa.
Kwanza hii Wakamba mingi hapa.
Lakini andoma mwingi.
Ni wabaya sana.
Andoma mwingi maivi.
Heri Waluhya wangu.
Ona kabano yo.
Sasa nikikaa pale najikunja mguu.
Kala ja kukunja ku.
Kitambo nifike hii mguu imeniuma sana.
Wako biko kweli kukwanya muno.
But rehema za Mungu sikaja.
Lakini nono ati wa Ngai wa Nwezo no na boye.
Unajua vile nilipona? Nilikuja tu hapa nyumbani.
Na gie ba nyomba muzi.
Maana ninajua hakuna Mungu ya washiriki na wangu.
Nono nene se ba yenge wa.
Yule ninaomba naponya washiriki, si ndiye ananiponya?
Ah.
Mimi sipeleki pesa yangu kwa daktari.
Ndato ambele yake hospitali.
Nikakuja hapa.
Oka ba nyumba.
Mama akaniambia kuna hii na hii na hii, hakuna. Nikamwambia tutapiga simu
Nyanje ya mwe kwindu na kwindu na mwe.
niandikie ratiba niende Miambani.
Na ndike ni kana ni miambani ama ndike zindu la makwenda.
Naenda kukuletea hiyo vitu na siitishi pikipiki.
No ko yo matabi. Na ndeli ka kiriki.
Na sitapepa hii mkwaju.
Na ndeli kwa mko hiyo.
Na nikapita hapa.
Na yeye zila ba.
Uchungu.
Ewite wo.
Uchungu.
Ewite wo.
Uchungu.
Ewite wo.
Nikafika Miambani.
Abika miambani.
Nikaenda nikafanya nini, nikanunua, nikanunua, nikanunua.
Adi eka shopping.
Nikaita pikipiki nikaweka.
Oka eta kiriki ya munenge na mwe anucha muzi.
Nikamwambia peleka vitu. Kitu nilifanya, niliingia mahali nikakunywa soda baridi
Bantu bana weki adikila na soda.
ya koko.
Ya koko.
Lakini unajua sio dawa.
Na zitio ndawa.
Roho imeburutika.
Mbuka
Lakini usisahau mguu bado una maumivu.
Na kuno kukwalia.
Na nikaamua kurudi.
Na mwa kuchoka.
Nilipita hapa.
Ezelie ba.
Uchungu.
Wo.
Nikafika nyumbani.
Abika muzi.
Wewe nadhani hii asubuhi itajikunja?
Wewe.
Shetani haendi haraka hivyo mnafikiri? Anashindwa na imani.
Nuzinda wa satani nuzinda wani mwikio.
Haleluya.
Amen.
Lakini tulienda hivi na nikasema hiyo fimbo nikaiwacha hapa. Si kwenda nayo.
Na endi bika bunjuzi ya utia.
Na ilikuwa ni lazima nikishuka kwa gari nijisupport ndio nikanyange.
Yeye lazima. Aye kwa dilile na mkoyo ni kana.
Nikaiwacha.
Atie.
Na nakamata kiti na kata mlango na shuka.
Oya kwata kibela. Okwata mwango. Akuma.
Na kwa hiyo hali leo niko salama.
Na kwa ivinda yu na kwikia kwa matunda ni sawa.
Wakati mwingine ni sisi tunaharibu pesa.
Ivinda ngino ijira na mbesa.
Kitu kadogo mandawa, kitu kadogo ndawa, kitu kidogo ndawa.
Kindu kinini ndawa. Kindu kinini ndawa.
Fanya hivi ukikonjeka, hesabu hiyo ugonjwa ni ya pesa ngapi?
Iko uwawa. Tana uwuzi na mbesa cianata.
Weka kwa bahasha, leta kwa madhabahu.
Ikia bashani. Ete kwa madhabahu.
Ambia Mungu magonjwa hii yote
Iya Ngai maundu maundu amonthe.
nimeiwacha hapa.
Ninatia ba.
Tunaelewana? Haya. Kama kuna mtu mnasumbuana, sawa sawa, si watu wanasumbuana mipaka, wanasumbuana kuchungania.
Kana ve mundu muthinania.
Unaona mtu anakuchungia mashamba, tafuta sehemu nzuri ya pesa, sawa sawa, eh?
Kuwania mivaka. Mantha mbesa nzeo.
Weke kwa bahasha, nena nayo, ripoti mambo yako yote hapo, leta kwa madhabahu.
Ikia mbashani. Nena ukanasyo. Twalia maundu asu mbesa na ukaete madhabahuni.
Ndio unaona mwimbaji anasema, mwenzio sipikani mwenyewe,
Nicho kitumi ukona mwini aisye. Ivinda nye mwene ndibikana ndikita.
napikaniwa na Bwana.
Nukite wani Ngai.
Huwezi pikaniwa hivi hivi.
Ndutete wa windo ou.
Sasa ninamaliza nikisema Paulo sasa akiwa pale akagundua hatatoka.
Nimina ngoja ati. Paulo ae vau amanye kana ndakauma.
Na hiyo ndio maana anatumana Paulo Timotheo
Na uu nicho kitumi watumanie Timotheo.
akuja muage.
Ni kana oke matianie.
Tunaelewana? Na anamwambia ukianza kuja nikujie na vitabu hasa zile za ngozi,
Emwia ambia kuka na oke na mavuku ala ma ithuma.
na anamwambia na ile koti niliwacha kwa Karpo uje nayo.
Nele ikoti yakwa natiie kuya nayo.
Tunaelewana? Na walianzania wapi? Enda some mambo ya Matendo ya Mitume sura ya 16 utapata kuokoka, yani kuingiana na Paulo kulianzia hapo.
Yuthi wasome mitume vala Paulo makwatanie na Timotheo mamusia.
Na akaona Timotheo ni kijana mzuri.
Naona Timotheo ni kivisi kiseo.
Papa yake alikuwa ni Muyunani na mama yake alikuwa Myahudi,
Ithe yaĩ Muyunani. Na inyake Muyahudi.
na Wayunani hawakuwa wanatahiriwa.
Na Ayunani mayaikawa.
Paulo akamchukua akamtahiri
Na Paulo amosa na amaika.
ili afumbe vinywa vya wapendwa waitwae Wayahudi.
Ni kana ekale Kimuyahudi.
Unajua kuna watu wakiokoka hawachi mila.
Kwĩ andũ methĩawa na matangiwa metia mila yo.
Sivyo?
Sivyo.
Hawawachi.
Metia.
Sisi hii ni mimi ni wa kabila fulani.
Nye ni wa chuko muno.
Ni Wambangania.
Ni wa mbangania.
Jadhari na watu sampuli hiyo.
Bukanie na andũ ma mũthemba ũcio.
Hayo ndio mambo nimesikia niwaambie wapendwa.
Maũndũ asu nĩmo nengwa nĩtonya kũmũtavya endwa.
Mjue mambo hili mpata Paulo,
Mũmanye. Maũndũ ala makwatie Paulo.
hata wewe itakupata.
Naku makakukwata.
Na ikikupata itakupata ukiwa mtu aina gani?
Na makukwata makakukitia wi muthemba wi mundu wa muthemba mwaũ.
Ukiwa kwa hali gani?
Wi ivindani iva.
Ni sisi tukae vizuri na wokovu
Nithyĩ twikale nesa na utangĩĩo.
na tuache kukaa kama watu wa dunia.
Na tukweka kwikala ta andũ ma nthĩ.
Makelele kwa mboma, kuteta na mzee.
Kelele mĩsyĩ. Ĩteta na mũtumia.
Ndio unaona hata wazee hii kanisa hakuna.
Nĩkyo kĩtumi ũkwona vaa vai atumia.
Mzee ni mmoja hapa.
Mũtumia no ũmwe.
Na yeye hajawahi nionyesha mke wake. Kwa wetu we, Mungu akutie nguvu mwa.
Ngai nakũnenge vinya.
Mko na kibila cha mkajoba.
Ngai mũthaithi.
Nukiwa. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Jaribu sana uhakikishe mke wako ako mume wako ako nyumbani mwa Mungu.
Tata muno. Tata muno mwimbi wekala nyumbani ya Ngai.
Ufalme huu ni wetu na watoto wetu.
Ũsumbĩ witũ, ũsumbĩ ũũ nĩ witũ na syana sitũ.
Na msishiriki tena kurudi nyumbani na kuwa watu wa kawaida.
Na mwĩkashirikia mũsyĩ mwĩ andũ ma kawaida.
Mnaelewana kanisa la Yesu? Ili tukitoka hapa tuende tupumzike.
Nĩ kana twauma vaa tũthi twathũmũe.
Na tuende tukae na Bwana milele.
Na tũkũthi kwĩkala na Mwĩai.
Na kama kuna kakitu unajua ka shetani uko nayo,
Na ethĩwa nĩwĩsĩ ve kĩndũ kya Satani wĩ nakyo, tũngĩa mwene.
mrudishie. Jumapili mbili tumemaliza. Jumapili mbili zimeisha.
Maima mavĩlĩ elĩ mathelu.
Nimekuwa nikifundisha kanisa habari ya mwili
Na ngũvundĩsya kanisa ũvoo wa mwĩĩ wa kũthi naw'o ĩtunĩ.
wa kwenda nao mbinguni. Jumapili ngapi?
Nĩ
Hii Jumapili imeisha na ile ingine.
maima mavĩlĩ elĩ mathelu.
Nimekuwa nikifundisha mwili wa kwenda nao mbinguni.
Ane ovundĩsya mwĩĩ wa kũthi naw'o ĩtunĩ.
Na kama Mungu atanisaidia siku nyingine,
Na wethĩa Ngai akandethya ĩvinda ĩngĩ.
nikuja hapa na mchungaji anipende,
Na ũka vaa na mchungaji akwĩke ũkyendi nĩ Ngai.
anipe nafasi,
Amũnene mwanya.
na Mungu aniweke hiyo neno,
Na Ngai akumwikia ndeto isu.
nitawafundisha watu wangu.
Ngamũvundĩsya.
Wacheni tuokoke na twende mbinguni.
Tũtangĩĩwe itũthi ĩtunĩ.
Wacheni tuonyeshe watu kweli tuna tofauti.
Twonyei andũ ngelekany'o nzeo.
Kitu kingine, Usichukie mtu maana alitoka hii kanisa akaenda ingine.
Kĩndũ kĩngĩ Ndukamene mundu nundu wa kuma kanisani wathi ungi.
Sawa sawa, eh?
Ĩĩ.
Na usiende kutongoza mshirika wa mahali umlete hapa.
Na ndukathi utembania na mushirika wene umwete va.
Sawa sawa, eh? Huku kuna watu wengi wenye dhambi,
Kuu kwi andu maingi matathaithaa.
wavuta bangi, walevi, wachawi, wafikishie injili, wapandilike, uwalete kwa nyumba ya Mungu.
Manyusaa mbaki. Manyusaa uki. Aoi. Umatavye ũvoo. Maalyũke. Na ũkũmete kanisani.
Ukiwaleta hapa, malaika mbinguni wanashangilia.
Wamete va. Malaika makashangilia me ĩtunĩ.
Tunaelewana?
Nĩtũkwatania.
Lakini uende pale utoe mshiriki mbili ukilete hapa, hujafanya chochote wewe, sasa ni mchochezi wewe.
Lakini umevaa yote kanisa umwete va. Ewe withe mũchochezi.
Wewe unapanda mbegu za fitina wewe.
Kumya mundu kwene kumwete vaa ni thina.
Si vizuri kanisa.
Na nye nĩnamina mũtumia nĩwamina.
Mimi nimemaliza, mzee amemaliza. Mungu awabariki sana.
Ngai namwathime mũno.
Na kama hiyo maneno itakaa kwenu,
Na ethĩa ndeto isu sikekala kwenyu akatunga mũvea.
nitashukuru sana. Haleluya.
Amen.
Na siku moja Mungu akipenda, tutakuja kuitisha ushirika, mkuje nyumbani.
Na muthenya ũmwe Ngai enda tukeetia ushirika tuthi ũthaitho tuthi kwake mũsyĩ twathaithe.
Lakini mfanye training ya kuimba mzuri, eh?
Lakini mukwika riazo mabundi mwĩvundisye mũkwĩna.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Mkikuja huku mnaimba,
Mwaka kumwine
watu wajue kuna wokovu wamekuja kwa Bishop.
andu mamanye kana nitwathikwa.
Haleluya.
Amen.
Si Mungu awabariki sana.
Ngai namwathime mũno.
Hebu simameni basi.
Ũngamai.
Nimehubiri masaa mangapi Mungu wa mbinguni? Haya. Haya wanao. Kumbe hata sijaenda sana. Haya, kata mama.